Ni Waislamu na kuna dini zingine.
Sawa, ni Waislamu.
Naam.
Sasa tishu ilitengenezwa kutoka nchi gani? Tishu ilitengenezwa kutoka nchi gani?
Kampuni ya tishu itabidi ni Google the first company ambao nini discover.
Watu wa kwanza kudiscover tishu ni nchi gani kwa dunia mzima?
Sijui. Bila angalia, hiyo sijui.
Ni nchi gani?
Wala angalia ndugu yangu, mic yako. Hiyo haina andiko, mic iko wapi hapo hiyo? Mimi sijui. Kwanza mimi angalia, si mtumiaji sana wa tishu, sawa? Labda nikikula nipanguze mkono. Lakini mimi nafuata njia ya manabii, kwa sababu kabla tishu ije watu walikuwa wanaenda haja, na kabla tishu ikuje watu walikuwa wanafanya usafi. Haimaanishi tishu ndio imekuja kuleta usafi, no.
Sijaongelelea hapo. Mimi nimekuuliza hivi, tishu ilitoka kwa nchi gani?
Sijui, nimekwambia
Na si manabii wote umesema wamepitia huko Misri.
si mahali manabii ametumia lazima ndio kila kitu itoke.
Ala,
Hata simu haijatoka mahali ya manabii au simu, tishu pia ni hizo tu, si material.
tunaongea kuhusu simu. Sawa, sawa, tutaongelea hiyo basi kando, tuweke hiyo kando. Nitauliza hili swali lingine basi kaka, si ndio?
Haya, uliza. Usije ukauliza tu, angalia.
Nimeshukuru umenijibu, lakini nimeshukuru.
Usiulize fimbo ya Musa ilikuwa miti gani. Haya, sawa.
Siulizi hivyo kaka, siulizi.
Haya, haya, sawa.
Umesema kutoka mwanzo Misri manabii wote walipita huko na walikuwa hao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, na wale watu walikuwa wanateswa huko, walikuwa wanateswa na kina nani?
Exactly.
Na walikuwa watumishi wa Mungu, ndio Musa kuja watoe
Sasa wale ambao walikuwa wanateswa ni wanateswa kwa sababu ya dhulma. Unaelewa dhulma?
dhuluma eh?
Wanadhulumiwa na Farao ambaye anajiita yeye ni Mungu badala ya Mwenyezi Mungu wa ukweli. Sasa Mwenyezi Mungu wa kweli kuona watu wake wanadhulumiwa, sio atoe mtoto wake akufe, hapana, anawatumia manabii, anaambia enda uambie hawa watu wafanye A B C D, mimi nitawasaidia. Kwa hivyo kuna njia ambayo inahitajika mwanadamu afanye, baada ya hapo apate usaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Na huyo Farao alikuwa nani? Na ni Misri, na ni Misri.
Farao alikuwa ni mfalme wa Misri, alikuwa ni mfalme wa Misri kwa zama za Nabii Musa.
Kwa hivyo alikuwa anaongoza watu wengi ambao ni Waislamu.
Exactly kama vile Uhuru anavyoongoza Waislamu Kenya, hivyo tu. Na si lazima mnabii akitumwa awe king au president, no. Nabii kazi yake ni kupeleka watu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye hata akikosa cheo yoyote, lakini watu wakimsikiliza tosha, ujumbe wake umefika. Lakini nabii anapofanya kazi yake kwa bidii na Mwenyezi Mungu kumsaidia, anapata mambo yote anayotaka, kama vile Daudi, Suleimani. Hao ni manabii na ni wafalme bado, walikuwa ni making. Ndio maana unasikia King Solomon. Ya, ukifuata njia ya manabii kisawasawa na ukasimama, Mwenyezi Mungu anakupa ufalme, si kitu kubwa, na yeye ndio mwenye kupeana na mwenye kuchukuliana.
Sawa kaka, nimeshukuru hapo. Wacha nikuulize ile swali lingine hapo kwa Nabii Suleimani.
Ehe. Naam.
Kwa Ukristo tumesema, mmesema kiongozi inafaa na kuwa na nini na mke, si ndio?
Kwa Ukristo.
Ukiwa kiongozi nafaa ukuwe na mwanamke, si ndio?
Ya, ni vizuri.
Usiongeze watu na una mke, sivyo? Hata mmefunza hapa hivyo.
Ndivyo.
Na pia upande yako inafaa ukiwa kiongozi pia unaowe na mke.
Unaoa pia.
Sasa sisi tumeruhusiwa kuoa watu mke wangapi? Tuliambiwa jana Wakristo Warumi walisema tuoe mke mmoja, na nyinyi mmeruhusiwa kuoa wangapi?
Nani aliwaambia kuwa mke mmoja? Umesema
Tuliambiwa jana Warumi ati walisema Wakristo waoe mmoja.
Warumi ndio Mungu.
Na mimi nauliza, nyinyi mliambiwa na Mungu muoe wangapi?
4:3 Qur'ani, twende vitu. Ukiuliza tu unapatiwa aya. Si mambo ya Warumi. Warumi si sheria. Warumi hakuna nabii aliyekuwa Mrumi, hakuna nabii amewahi toka Italy. Maoko Warumi ni watu wa mpira tu na pop. Twende vitu.
Na kama mkiogopa
Na kama mkiogopa kutowafanyia nini,
kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
basi kutofanyeje? Uislamu ni dini ambayo inaheshimu haki ya wanawake, Na mwanamke anayekuwa sehemu sawa na yatima katika huruma. Unapomhurumia mayatima, umhurumie mke ambaye uko chini yako, kwa sababu huyo mwanamke amewacha baba yake na mama yake na familia yake akaja kwako, kama vile yatima aliyeondokewa na familia yake.
Sasa unaoa wangapi?
Sasa huyu ambaye inaendelea sasa, unaambiwa kwa sababu vile unavyohurumia huyu, usije ukafanya hii kuoa ni advantage, unachukua ubabe sasa. Wewe unanisumbua, sio? Kuanzia kesho unaongeza. Haiendi hivyo, haiendi kulingana na vile ambavyo unapeleka. Sikia inaendaje?
Basi oeni mnawapenda katika wanawake,
Basi sharti ya kuoa ukuwa umempenda, isikuwa umelazimishwa. Mambo haya lazima wewe fulani, eh? Hakuna mwanamke alazimishwi wala mwanaume alazimishwi. Twende vitu maadamu hapa kuna kitu inaitwa insafu, uadilifu.
maadamu mtawafanyia insafu.
Vile unavyofanya huwa unafanya katika njia ya kisawasawa. Vipi? Twende vitu wewe, angalia, ukiwa mwanaume wa kisawasawa unaambiwa wewe wangapi?
Wawili wawili au watatu
Wawili. Au ukiwa wewe bana bado wawili hawakutoshi, ongeza watatu au wanne mwisho, kwa sababu wanawake ni type nne: mrefu, mfupi, mnono, mwembamba.
au wanne tu.
Tosha. Wewe unataka nini zaidi ya hiyo? Sema sawa sawa. Sasa ngoja turudi kwa Waroma. Nani niwaambie Waroma waseme Mungu mke mmoja?
Swali langu umenijibu.
Asante.
Si tuliambiwa aje wa Kristo inafaa tuwe mmoja?
Lakini Biblia iko tofauti.
Tumeambiwa inafaa tuwe, si Biblia Korani.
Si Biblia. Kwa kanisa labda ndo watu wanaambiwa wewe bibi mmoja, lakini Biblia kuanzia Nabii Ibrahimu, Nabii Musa
Inafaa tuoe wanne.
zaidi.
Amemalizia wanne.
Kwa Biblia mpe 13:21 Nyakati wa Pili. Sikiza. Lazima ukuwe na nguvu, lakini Biblia pia itawacha hivyo. 13:21 Nyakati wa Pili.
Ina 21.
Naam.
Ila Abiya
Kuna mtu alikuwa anaitwa Il Abia. Il Abia alifanya nini?
akapata nguvu,
Angalia, Il Abia alipata nguvu, sio nguvu ya kwenda gym kubeba chuma. Kuna nguvu nyingine, unanielewa? Lakini sio unanipata? Maziwa ya ngamia, unapata hii maneno maziwa pamoja na tende na njugu, unanipata? Inaleta nguvu. Nguvu gani hiyo sasa? Twende vitu.
akapata nguvu,
Akapata nguvu. Ukipata nguvu alifanya nini?
akaoa wake
Akaoa wanawake wangapi?
14.
Mpe. Unaweza?
Siwezi.
Sasa unapinga maneno ya nani? Sasa hii Biblia si ndio maneno ya Mungu inakuongoza?
Ai, siwezi wa wanne, 14.
Wanne kidogo, unaambiwa ongeza ingine 10.
Siwezi hiyo.
Sawa basi.
Sasa na niongezee hapo.
Sawa.
Suleimani mtoto wa Daudi alioa wake wangapi?
Daudi. Yes. 1000. Wake 300 na masuria, wake 700 na masuria 300.
Pia yeye alikuwa na hiyo tu nguvu ya huyu mtu.
Lazima huwezi wa mwanamke kama una nguvu, kwa sababu ukienda pale utazima. Usitake tuongee mambo mengine. Utazimika pale, kila saa utakuwa unataka starter. Ushazima. Lakini kama wewe ni Muislamu, hautumii pombe, haukuli mirungi, au nini vitu mbaya mbaya, wewe uko fresh. Kwa hivyo nguvu zako bado ziko kwa mwili, hakuna mahali imechukulika. Sasa wewe unaweza endesha hata gari 4 mara moja.
Kwa hivyo inamaanisha hivi, Muislamu yote yuko hapa atumii pombe, atumii miraa.
Si yote, si yote, lakini nasema
Yoyote atumii pombe na atumii miraa na si Muislamu, ni Muislamu huyo na atumii.
inasaidia, inasaidia, no, inasaidia, no. Kutumia hizi vitu inakufanya wewe ukuwe sawa sawa. Yaani hata wale wazee wa zamani kabila gani?
Mimi angalia tu sura yangu utajua.
Naam.
Hiyo jua tunayo sura.
Serikali.
Hiyo ni sura tu ya serikali.
Mtu wa USA, United of Kisumu, UK.
United Kingdom. Yeah. UK.
Sawa bana. Watu wa UK usinidanganye, babu wa mababu wa mababu walikuwa nao wakiwa ngapi? Ogopa Mungu.
Wengi wengi.
Wengi. Nini sasa unaanza kuleta mambo yako mpya mpya hapa?
Yenyewe.
Unataka kuharibu mila ya wazee? Hebu tuwapatie wanawake nafasi basi. Ladies. Habari yako mami? Kidogo tu acha, alafu nitakupatia kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Naja kwako alafu tuingie mambo ya usafi. Wewe nimekuwekea hapo tu yeye. Na usinikumbushe habari yako mami. Kwa majina unaitwa nani? Sharon, karibu sana kwa mkutano. Mimi naitwa Kasim, mimi ni Muislamu.
Kama Yesu, kama Musa, kama Muhammad. Nawapenda hao manabii na pia nafuata mafundisho yao yale ambayo kwamba yanazingatiana na yakubaliana na dini yangu. Mpende jirani yako kama nafsi yako, si ndio? Unatupenda sisi Waislamu?
Nawapenda.
Na hata sisi pia tunakupenda, tunafurahia wewe kuja hapo na tunapendelea uwe Muislamu. Kuna swali ulikuwa unataka kuuliza labda?
Sina swali, yote wamemaliza, lakini kuanzia leo nimekubali kuwa Muislamu.
Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hiyo ni jambo ambalo linanifurahisha, lakini kwa kwako Muislamu tena kwa kuamua mwenyewe baada ya kusikiliza ndio jambo mzuri zaidi. Kwa hivyo kuwa Muislamu utafuta nyuma yangu. Alafu madada zangu huko nataka kabisa hijab wani sandande talinkota lakisina kana inua kidole moja sasa tuanze kusilimu mashaallah. Fanya hivi. Sema inua maiki kwa mdomo. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allahu wa ashhadu
Bismi Billahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa illa lahu ashhadu wa
anna Muhammad Rasulullahi
anna Muhammad Rasulullahi
wa anna Isa kalimatullahi.
wa anna Isa kalimatullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote
bila kulazimishwa na mtu yoyote kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
apasaye kuabudiwa kwa ukweli
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Mohamed ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hivyo unafaa kufanya mimi napigisha takbiri alafu nikose thawabu za kutaja kalima. Bado jina mami, jina ya Kiislamu labda ulikuwa ungependa, lakini si lazima ubadilishe hizo madocuments. Majina tuna document tunatumia hapa duniani, lakini jina yako ile labda utaitwa, useme mimi naitwa Amina, Khadija, Asia, Aisha, eh? Maimuna Zakia. Unasikia huyu? Nisimpatie jina mrefu alafu atasahau. Mpeni jina atakumbuka. Jina ipi ungependa? Mariam,
Samira.
Samira. Wewe Samira, mamake sijamuelewa. Samira.